Fresh Tuesday kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama. Big thing kama umesubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so ni ushindi kwenda kuigusa kwa ajili ya kuweka notification on kwa kila story ambayo itakayokuwa inapanda, basi utakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Ukizungumzia uzalendo ni pamoja na kulitangaza taifa. So wewe kwa upande wako ni aje unatangaza taifa lako? Nakumbuka kipindi Diamond Platnumz amekwenda kwenye utolewaji wa tuzo za CAF nchini Misri. Wakati wa utumbuizaji Diamond Platnumz alipochukua nafasi, basi alitumbuiza kwa ngoma ya Yope Remix, kitu ambacho kilileta mikanganyiko mingi sana ya maneno. Inakuwaje jamaa ana perform Yope Remix wakati ana nyimbo zake tu na zenyewe ni nzuri sana? Haoni kama anatoa credit kwa Wakongo? So wana walidisi sana kwamba huko sio kulitangaza taifa bana, huko ametoa credit kwa Wakongo kwa sababu hiyo nyimbo ni ya Innoss'B kutoka nchini Kongo. Anyways, sio point. Point ni kwamba baada ya Ommy Dimpoz kudrop nchini Marekani kwa ajili ya kuishuhudia baadhi ya michezo ya NBA All Stars ambayo tayari imeshachezwa, wana walidisi kwamba kwa nini Ommy Dimpoz alikuwa anawaogopa sana mastaa waliokuwepo katika uwanja, na kikubwa ni ile time LeBron James alivyokuwa ananyosha viungo huku akichezea chezea mpira, ambapo Ommy Dimpoz alikuwa kwa pembeni hapa amesimama, kwamba si hata angemsogelea hata kidogo tu, pengine wangebadilishana mawili matatu. So hii video clip inapatikana kwenye ukurasa wa Instagram wa Ommy Dimpoz aliposti, ambapo kwenye comments alipita AY na kucomment, msogelee basi we mzee unaniangusha, then na kumtag Ommy Dimpoz, ambapo Ommy Dimpoz alireply comment ile kwa kuandika kama hujajikuta huko Kibaha alafu hujui umefikaje fikaje. So pengine Ommy Dimpoz alihofia usalama wake kwamba angemsogelea mshikaji yule, kwa sababu yule jamani star mkubwa sana, this time anaangaliwa na macho mengi sana, pengine askari wangembeba mzobe mzobe na kumtupa nje. So wana wamekuwa wakidisi kwamba vipi, mbona alikuwa na uoga wa kuwasogelea mastaa hao, kwa sababu hata angeweza kuongea nao mawili matatu yangejenga kwa uzuri zaidi hata taifa letu. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.